Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Asante kwa kuendelea kuwa na sisi kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine. Na shukrani sana kwa comment zenu kuhusiana na posti ambazo zimepita. Tunaona jinsi gani ambavyo mnaendelea kufuatilia story ambazo zinakuwa zina trend katika sehemu mbalimbali, lakini pia kupitia Mwendokasi TV tumeona ni jinsi gani ambavyo mna comment na kila mtu anatoa mtazamo wake. Shukrani sana, tunaona comment zenu na tunashukuru sana kwa kile ambacho mnaendelea kuchangia kwa story ambazo tunakuwa tunawapatia. Nimekusogezea story nyingine ambayo unaweza ukacheka, unajua, kwa urahisi rahisi tu, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa maisha ya leo vijana wengi sana wamekuwa wakitamani kitu kama hichi, lakini ni kutokana na sijui vyakula tunavyokula, mazingira tunayoishi, umri wenyewe unakuwa mwingine, unatembea au inakuwaje, inakuwa ni ngumu kupata mtoto kwa haraka haraka. Na imekuwa ni kwa baadhi ya wasanii ambao ukiona amepata mtoto anakuwa ni mwenye furaha sana, si kwa wasanii peke yake, kwa binadamu yoyote yule ambapo anajaliwa kupata mtoto anakuwa ni mwenye furaha. Ingawa kuna wengine anaweza kapata mtoto lakini asimpende mtoto wake, mwingine akamtupa, mwingine asijali uwepo wa mtoto wake katika maisha yake, lakini kunaenda mbali. Kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakikimbia watoto wao, wanakataa kabisa. Mtu anapomwambia ana mimba anamkana kabisa, yaani hata anakataa kwamba hajawahi kuwa naye katika mahusiano. Moja kati ya watu ambao wamewahi kusemekana amekataa mtoto ni Baraka the Prince. Mara si mara moja wala mara mbili, story kama hizi zinakuja, inasemekana amekataa mtoto na akiulizwa anasema si mtoto wake, Reda alidate naye mara moja tu, sijui nini. Lakini kuna watu ambao mwanzoni walijitokeza kukataa watoto wao, lakini baadaye baada ya kuwatazama kwa uzuri wakawapenda na wakajivunia kuwa na watoto wao. Nakuwa namzungumzia mtu kama Young Dee, mwanzoni kabisa aliwahi kumkataa mtoto wake, lakini baada ya kubanwa sana akaja kukubali kwamba Tamari ni mtoto wake na mpaka sasa hivi anajivunia kuwa baba Tamari. Sasa ni wengi sana ambao wamekuwa wakikataa, wengine wakikubali, lakini wengine wanajivunia kuwa na watoto. Sasa kitu kama hichi kimemwangukia ndugu yetu, sijui yeye kwa upande wake furaha alionayo huko, hajapata mtoto, sema mpenzi wake sasa hivi amekuwa na ujauzito kwa picha ambazo zimetrend, na kuwa namzungumzia Harmonize kutoka WCB Wasafi Classic Baby, ambaye mpenzi wake si Mtanzania, ni Muitalia. Kwa jina lake anaitwa Sara, akaunti yake Instagram anatumia kama vile Sara TZ, lakini almaarufu kama vile Sara Masai. Unaambiwa ni habari njema kwa wapenzi wa Bongo Flava kwa sababu msanii wa Bongo Flava anatarajia kuitwa baba. Ni baada ya mpenzi wake Sara TZ almaarufu kama vile Sara Masai ameonyesha ujauzito wake ambao ulikuwa ni siri kubwa sana. Unajua ni muda mrefu sana imesemekana kwamba Sara ni mjamzito, lakini imekuwa ni kimya, yani watu hawadhani, yani hata Harmonize mwenyewe azungumzie hili swala, lakini imekuwa ni siri kubwa sana. Na kwa sasa Sara yuko kwao nchini Italy, umeona eh? Ameenda kule kwa ajili ya kujifungua. Lakini sasa kinachoendelea mi kama vile kinanishtua hivi, mbona hii mimba kama vile mimba fulani hivi yani. Kikweli ukiangalia hizo picha ambazo ameposti Sara katika ukurasa wake Instagram, tumbo linaonekana, ila sina hakika kweli kama amepimwa. Unajua anaoga na kitumbo tumbo, anaweza kama ameweka manguo mle au ameweka nini, lakini kwa story ambazo zilikuwa zikisemekana kwamba Sara ni mjamzito, basi kweli kile la heri kwao. Kama ni kweli ni mjamzito, sisi tunatarajia tupate anti wa Tanzania wetu Makonde. Tunatarajia tuletee Makonde mwenzetu ku Tanzania. Lakini ukitazama kwa upande mwingine tofauti, da itakuwa ni baraka sana kwake Harmonize, kwa sababu kuna muda aliwahi kuonyesha kwamba ana uhitaji wa mtoto. Aliwahi kuposti katika ukurasa wake Instagram na akasema anatamani sana apate mtoto kwa wakati, na imani utakuwa ni wakati wake sahihi, na ndio maana unaambiwa kwamba hakuna wakati sahihi kama wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika hakuna atakayeweza kuchengesha wala kupindisha. Harmonize amewahi kutoka katika mahusiano na watu tofauti tofauti, lakini moja kati ya mahusiano ambayo yaliweza kutrend sana ni kipindi kile anatoka na muigizaji wa filamu nchini Tanzania Jacqueline Wolper Masawe Gambel maarufu kama Wolper Stylish, mwenyewe anajiita fundi cherehani. Ametoka naye kwa muda katika mahusiano, na tunakumbuka kipindi Harmonize anaanza kuhiti, mtu ambaye alimfanya akahiti pia kwa upande mwingine ni Wolper Stylish, kwa sababu alikuwa unajua zile skendo mara hivi mara vile mara vile, lakini walikaa kama muda wa miaka 2.5 au miaka 3 wakaja kuachana. Sasa baadaye hapo tukamwona Harmonize akawa na Sara. Ni mmoja kati ya watu ambao hata kama akiwa na mahusiano na mtu inakuwa ni nadra sana kusikia mara katoka na huyu mara kaenda na huyu mara hivi. Alivyotoka Wolper alikuja kwa Sara na mpaka leo tunamuona yupo na Sara na wamekuwa kimya, mahusiano yao yanaendelea. Lakini majivuno ambayo alikuwa nayo Sara kwa Wolper, lakini maneno ambayo alikuwa akipigwa Wolper, sasa Sara rasmi anaenda kuwa mama wa mtoto wa Harmonize endapo atajifungua salama. Unaona ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa Tanzania? Unajua kuna wale timu Wolper walikuwa wanamwekea Sara kama bifu hivi, wanakaa wanazisha maneno, wanasema oh, anajifanya ni mzungu kumbe ni Masai wa wapi huyu sijui, oh, anajifanya na hela kumbe ni choka mbaya. Bifu zilikuwa nyingi nyingi sasa, lakini sasa kama ni kweli atakuwa na ujauzito na ataenda kumzalia Harmonize ni kitu kizuri, lakini sasa kama bifu litaanza upya hivi, kwa sababu kutoka moyoni inaonekana.
Kana Wolper bado anampenda Harmonize, na hata katika baadhi ya interview ambazo amekuwa akifanya anaumia sana kwa kitendo ambacho yeye kilifanyika kuachana na Harmonize, na anasema moja kati ya watu ambao waliwahi kuwachukia ni Babu Tale, sababu Babu Tale ni moja kati ya watu ambao waliweza kumwachanisha yeye na Harmonize kwa kumtafutia Harmonize mwanamke mwenye pesa ambaye ni Sarah, huyu Sarah TZ maarufu kama Sarah Masai. Sasa uone jinsi gani mwanaume unayempenda afu leo anaenda kupata mtoto kwa mtu ambaye unamchukia na umpendi, ameweza kufanya mkaachana kimahusiano. Uone jinsi gani ambavyo moyo utaumia. Kwa hiyo yote ni yote, tusubirie, tungoje tuone ni muda gani Sarah atajifungua, lakini tunaambiwa si muda mrefu Sarah atakuwa mama. Kwa yote yote, heri kwao, Mwenyezi Mungu awaletee kizazi chema, na kama kweli ni mjamzito and serious, basi karibu sana shangazi yetu Mtanzania mwenzetu, Makonde mwenzetu, ambaye utakuwa umechanganyika na damu ya kizungu, damu ya Kiitalia. Ah, we Harmonize hatari bwana. Tutaendelea kukusogezea story jinsi ambavyo itakuwa. Kaa na sisi hapa hapa ndani ya Mwendokasi TV. Shout out kwako ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu, and asante sana. Mimi naitwa Tuma, goodbye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.